Habari, naitwa Ayubu Elia kutokea kampuni inaitwa Green Integration. Tuko kwenye maonyesho haya ya Nane Nane na tumeleta bunifu mbalimbali. Moja ya bunifu ambayo tumeleta ni kuangazia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na matatizo ya upotevu wa chakula mara baada ya mavuno. Takwimu na machapisho mbalimbali inasema kwamba Tanzania tunapoteza walau asilimia 40 ya mazao ambayo tunazalisha. Maanake hapa nazungumza mazao ya aina zote kuanzia nafaka, mboga mboga na mazao mengineyo. Sasa sisi kama Green Integration tumekuja na teknolojia mbadala za kuhakikisha mkulima anapata suluhisho la namna ya kupambana na upotevu wa mazao ya chakula. Kwa mfano hapa tuna kaushio la jua ambalo linatumia nishati ya jua kukausha hayo mazao. Kitaalam tunaita solar dryer, ambayo unaweza ukakausha vitu mbalimbali. Mfano hapa tumeweka zabibu ambazo ndizo zinapatikana sana kwa mkoa wa Dodoma. Mara baada ya kuziandaa vizuri, kuzisafisha, tunaweka kwenye hii kaushio la jua. Kaushio la jua ni zuri kwa maana ya kwamba linakusaidia kwanza kuweza kupunguza upotevu, lakini jambo la pili, teknolojia inayotumika hapa inaenda kuhifadhi kile chakula, haipotezi virutubisho. Hii kaushio la jua linaweza likafanya kwenye mazao mengi, mazao ya mboga mboga, mazao ya nafaka, mazao ya viungo na mazao mengine yanafananayo na hayo, na inapoteza kwa asilimia, inapunguza upotevu ambao itakuwa ni chini ya asilimia 4. Maanake mtu akitumia hii, yule ambaye alikuwa anapoteza asilimia 40, mara baada ya kutumia teknolojia hii anaweza akapoteza kwa kiwango cha juu kabisa asilimia 4 peke yake ya kile ambacho amekizalisha. Lakini ukiacha hii, pia tuna ghala la kuweza kuhifadhia vitunguu, ghala la kisasa kabisa. Wakulima wa vitunguu pia wanapoteza vitunguu vingi sana mara baada ya mavuno. Sasa sisi kama Green Integration tumekuja na ghala la kuhifadhia vitunguu kama namna ambavyo linaonekana. Vitunguu vinahitajika kuhifadhiwa sehemu ambayo kuna mbadilishano mzuri wa hewa. Sasa ghala hili linajibu mahitaji na matakwa hayo. Hewa inapita kutoka kila pande ya sehemu ya uhifadhi. Kwa hiyo vitunguu vyako vinaweza vikakaa kwa muda mrefu. Unaweza ukahifadhi vitunguu vyako hapa mpaka miezi 8 kukiwa na upotevu wa asilimia 10.9 peke yake. Tafsiri yake ni kwamba uliweka magunia yako 100, pengine ukipoteza sana utakutana na magunia 89 au 90 mwisho wa msimu wa uhifadhi. Utahifadhi kwa muda gani? Itakusaidia. Lakini teknolojia pia za namna hii sasa kwa wakulima kwa ujumla wake zinasaidia sana kuweza kumsaidia mkulima kukabiliana na matatizo ya bei, changamoto ya bei kwenye mazao ya kilimo. Mazao ya kilimo ni mazao ambayo yanakuwa yanaathiriwa kwa haraka sana na masuala ya bei. Siku moja bei imeshuka, siku ya pili bei imepanda. Sasa ni kwa namna gani utahakikisha kwamba unaweza kuwa na utaratibu na mfumo mzuri ambao unafanya uwe himilivu kwenye soko? Ni kwa kuwa na teknolojia za kuhifadhi na kupunguza upotevu namna hii, kwa sababu na uhakika una ghala lako unahifadhi vitunguu miezi 6, bei ikishuka mwezi mmoja, miezi 2, tafsiri yake ni kwamba utaweza kuvihifadhi na baada ya muda kipato cha mkulima kitaweza kupanda. Kwa hiyo inasaidia hivyo. Lakini jambo lingine, teknolojia za namna hii zinatusaidia kama jamii sasa kuhakikisha tunakuwa na usalama wa chakula. Umevuna asilimia 40 ya mazao yakapotea, manake tayari kwenye mfumo wa chakula kile chakula kimepotea. Sasa tukiwa na hizi teknolojia, tafsiri yake rahisi ni kwamba hii inatusaidia sana kuweza kuwa na uhimilivu wa kuwa na usalama wa chakula. Ni moja ya vitu ambavyo tumeleta sisi kama Green Integration. Ziko teknolojia nyingi za aina nyingi za kupambana na upotevu, lakini kwa maonyesho haya tumewaletea hizi na ndivyo ambavyo zinafanya kazi. Kwa hiyo tuwakaribisha sana wakulima, na uzuri ni kwamba teknolojia zote ambazo tuko nazo zinatumika katika ngazi tofauti tofauti, kwa maana kwamba kuanzia kwenye ngazi ya familia, kuanzia kwa mkulima mdogo wa kati mpaka kwenye masoko makubwa ya mazao ya kilimo. Kwa hiyo hii ni teknolojia rafiki, lakini pia teknolojia zote ambazo tuko nazo zinatumia malighafi rahisi ambazo zinapatikana kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hakuna gharama ya kutisha, lakini tu ni uvumbuzi na teknolojia nzuri ya Kitanzania ambayo Inatupa matokeo na majibu mazuri. Niwakaribishe sana mtutembelee kwenye banda letu na mabanda mengine kuweza kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo. Karibuni na asanteni sana.